Yes, niko na Champion Kontawa. Inakuwaje mzee?
Bwana kama kawa, Mungu mwema anasaidia kabisa.
Shwari. Mambo yanaenda. Sawa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wa albamu ya Rosa Ree, Goddess. So far kama rapper, nini hasa pengine umejifunza usiku wa leo?
Mimi kikubwa nimeongeza motisha katika sanaa yangu kwa sababu kuna bidada wa kike anafanya kitu kama hichi, sio kitu kidogo kabisa. Kujiamini na kuamua kuachia album, kuwapa watu nyimbo zaidi ya 14 kwenda kukusikiliza wewe sio kitu kidogo, maana yake unakuwa umejiandaa, umejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mtu anaposikiliza albamu yako haboreki. So hata hii albamu tumekuwa tunai preview hapa noma, yani kila jino linalopigwa utamani kupiga next, utamani jino lirudiwe. So pengine hapa tungekuwa tunarudia rudia kutokana na utamu tunaosikia, pengine tungefika kesho, lakini kwa sababu ndo wakati hatuna namna, lakini bonge moja la album linatia motisha. Maybe mwenyewe tukutane mwakani, pengine mwenyewe nikaachia la kwangu. Yeah.
Ukiacha uwezo wako wa kuimba, lakini pia una uwezo wa uandishi kwenye albamu ipi umehusika. So far ukaribu wako na Rosa ulianzaje? Connection ikoje?
Ni muda mrefu kidogo, miaka fulani, miaka kama miwili nyuma huko nilikutanishwa na Rosa. Rosa alikuwa connection ilikuwa ni manager yangu, manager yangu aliyepita, my brother kabisa, ambaye alikuwa akinisupport na anaendelea kunisupport hadi leo, anaitwa Moko Biashara, ndo alinikutanishaga na Rosa. Lakini pia baada ya hapo ndo tukaanza kufanya kazi, sababu yule Moko Biashara alikuwa anamsikilizisha Rosa ngoma zangu. Rosa akapenda anachokifanya, akasema huyu jamaa anafanya vizuri, pia producer yake ni mkali. So alipokutana na mimi Rosa ndo alipokutana na producer wangu for the first time. So baada ya hapo tukaanza kufanya kazi hadi leo tumefika hapa, tuko kama familia sasa hivi sasa. Yeah.
Katika zoni ya uandishi pia umehusika kwenye kuandika ngoma ya Tundaman, Badman. Ile ilikuwaje? Nataka nielewe mpaka akakuamini ukaandika mashairi ya ngoma yake.
Mimi kwa Tunda na studio. So mimi sema studio yake kuna maproducer ambao ni washikaji zangu. So mimi huwa nilikuwa naenda pale studio kwake. Sababu mimi siwezi, nilikuwa sina uwezo wa kumlipa mtu au kulipa. So kinachotokea kwamba mimi nikifika studio, kwa sababu maproducer ni rafiki zangu, mimi na rekodi, sokoni kwa rekodi ngoma nyingi sana. Kwa hiyo katika ngoma nyingi ambazo nimewahi kurekodi katika studio ya Tunda, moja wapo ilikuwa ni Badman. So hata alivyoipenda, kwa sababu na ngoma nyingi, nikasema it's a bless kwangu mimi, ikabidi ni pia alipenda nilichokifanya, akasema hii ngoma nimeipenda. Nikamwambia fresh bro. Tutani ile uweza mimi nilirekodi, lakini ngoma ilikaa karibia mwaka mzima hadi kuja kutoka. So hadi imekuja kutoka imefanya vizuri. Ni moja ya ngoma ambayo imetengeneza imani kwa Watanzania kuanza kuniamini mimi, kwa sababu watu wameanza kuamini kwamba huyu ameweza kutengeneza hit na ikahiti, basi huyu jamaa atakuwa mbaya. Kwa from there mimi nafikiri safari yangu pia ilianza kuwa nzuri kuanzia pale.
Nafikiri inaonekana hiyo right now ukipita mtaani Champion ni ngoma kubwa sana. Kuna uhalisia kwa asilimia ngapi katika ngoma ile na maisha yako?
Ani kama asilimia 80, kwa sababu mimi nimeishi maisha yale karibia asilimia 80 kama sikosei, kwa sababu hizo asilimia 20 nikazitoa kwa sababu mwanzoni nilizipiga zikawa 100, lakini niliamua kupunguza kwa sababu kuna maisha ya watu wengine pia ambayo pia inabidi tuyadiriki kuyaongelea kwenye ule wimbo ili mradi uweze kuwagusa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona asilimia 80 ya maisha yangu pia sijaishi mimi peke yangu, wameishi watu wengi tofauti tofauti. Unajua sasa watu maskini tunapitia vitu vingi tofauti tofauti, ikiwemo vile ambavyo nimevielezea mule. Japokuwa wimbo mmoja dakika 3 hauwezi kumaliza kila kitu, lakini nashukuru ule kwa nafasi ile ile tu ya kutumia dakika 3 tu nimeweza kutumia kupata nafasi ya watu kupenda nilichokiongelea. So imekuwa kitu kikubwa.
Baada ya kuachia ngoma uliwaza pengine mapokeo yangekuwa makubwa kama haya? Ulitegemea kupata ukubwa huu wa kazi?
Nilitegemea tu kwamba ni ngoma ambayo mtu yote atakayesikiliza ataamini kipaji changu. Yaani ndio hicho kitu cha kwanza nilichokitegemea, lakini nilitegemea pia itapendwa, lakini hii kuhit hadi kulivyofikia sasa hivi Champion ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia sikukiwaza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki, nashukuru timu yangu, nashukuru watoto wanaendelea kusupport na wanaendelea kushare ule muziki kwa watu ambao hawajausikia.
Mara nyingi msanii akiachia ngoma inachukua muda sana kuachia remix, lakini kwako tunaona imechukua muda, sio muda mrefu sana ukaachia remix ya Champion. Ilikuwaje hii?
Situations zilitokea hadi ikawa hivyo, lakini target kubwa ambayo mimi pengine niliwaza, mimi nilihitaji watu wengi zaidi waisikilize Champion. Wasikilize Champion kwa sababu Champion ni kama vile huduma ya kiroho. Ni wimbo ambao ukiamka asubuhi kwenda kwenye makazini au kwenda wapi, unarudi jioni, unakutia matumaini ya kuendelea kupambania. So mtu alitaka tufanye remix ni mtu ambaye ana nyimbo zina streams hadi milioni 10, milioni 20. Ushaona? Tanzania kuna watu karibia milioni 60. So kwa akili yangu iliniambia kwamba naweza nikaongeza wigo wa watu wengi zaidi kusikiliza wimbo husika, kwa sababu mtu akisikia ni remix lazima anataka kusikiliza original ni ipi. Kama hii ni remix. Hicho ndio ilikuwa target yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimewini, kwa sababu hadi sasa hivi wimbo unafanya vizuri na unafanya vizuri mtaani. Nafikiri baada ya pale uliongezeka kupata nguvu. Unajua promotion ni kitu kikubwa sana. So ile ilikuwa ni kama trick au njia ya kutengeneza promotion ya kukuza ule wimbo kuwa mkubwa zaidi. So nawashukuru watoto wanaendelea kusupport.
mpaka tumefika hapa leo.
Hebu tuambie kwa ufupi ilikuwaje mpaka tukaikamilisha remix ya Alikucheki Harmonize, yani ilikuwaje moment mpaka kazi ikawa imekamilika?
Harmonize alini DM akaniambia, bro, napenda unachokifanya na kuona utafika mbali sana kwa sababu naona unapenda unavyoandaa muziki wako, sound, unatumia akili nyingi na kuona, yani nakuona mbali. So mimi binafsi nikaona sio kitu kidogo. Mtu kama Harmonize ni giant kwenye game ya Bongo Flava. Ni kutaja A-list artist. Kuna watu wanalipa karibu milioni 20, mamilioni 50 kupata collaboration na Harmonize. So mimi kama imekuja kwa ajili, sio kitu kidogo. It's a bless kwa upande wangu mimi. So hivyo mwisho siku tumeua na safari inaenda. Yaani uzuri kwamba kila kitu kimepokelewa na kinaendelea kupokelewa. Yeah.
Kuna baadhi wanaamini pengine baada ya Harmonize kuandika mashairi yale, pengine kuna watu wamepokea negative kwa upande labda wa Wasafi na vitu kama hivyo. Hebu niambie, kazi ya Champion Remix kwako ina negative impact?
Negative impact hauwezi kukosa kwa sababu umeona matusi mengi watu walitukana hapa na pale, lakini ndio game ilivyo. Kila kitu kinachotoka kwenye dunia au kinachotokea kwa wanadamu huwa kina mapokeo tofauti tofauti. So huwezi laumu mtu yote aliyepokea kwa mapokeo tofauti ambayo pengine waandaji wa muziki wameandaa walitegemea. Lakini binafsi mimi ninachokiona tu wananchi wanaopenda ule wimbo, wanapenda Champion, ndio wimbo wao wanaopenda. So mwisho wa siku hakuna kitu kibaya, watu wanaendelea kusupport Champion Original, inafanya vizuri na stream zaidi ya milioni 2.7 sasa hivi on Boomplay kwa nyimbo ya sio rahisi. So binafsi mimi naona ni unyama,
Haijakuogopesha kuona kuna watu wanakushambulia kwa upande wa pili?
haijaniogopesha kwa sababu mimi sijafanya kitu, pengine nimetengeneza kitu cha kuattack upande wa pili. Mimi nilichofanya mimi verse zangu still bado zinaongelea ule ule uchampion, ule ule mtaa, bado unaongelea yale yale maisha ambayo watu wanayaishi mtaani. Ndio hicho. Kwa hiyo mtu akiamua kunijaji mimi kwenye engo nyingine, maana yake atakuwa tu ameamua mwenyewe kufanya vitu vyake. Lakini akiamua kunizungumzia mimi, maana yake atakiwa azungumzie verse zangu mbili ambazo pengine nilizitengeneza kwa content ambayo mtaa unaelewa.
Eti ni kweli ngoma yako haichezwi Wasafi? Kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo.
Sio kweli, sio kweli. Mbona mimi nakutana nayo sana, watu wananitumia sana clip kwamba track inapigwa. Na kwa nini isichezwe? Track kali kwa nini isichezwe? Mimi naamini haiwezi kutokea kitu kama hicho kwenye kitu. Yaani siwezi siamini kwenye game ya sasa hivi unaweza kutokea mambo kama haya yakawa yapo. Si kweli.
Chupa video tunaachia lini?
Nafikiri wiki hapo inayoanza tayari leo itakuwa iko premiere YouTube kwenye my account YouTube. Champion Original inatoka video so soon. So watu wakae mkao kula, wa subscribe sana channel yangu. Chupa ni kali sana, tofauti zaidi na yule KONTAWA amemzoea, so tunakuwa na tunaelekea hivyo.
La mwisho, mwaka unaisha, baada ya Champion kazi mpya pengine tuipate lini?
Watu wajiandae na Disemba. Walichokianzisha hichi mimi nataka nikiendeleze. Huu ni moto umewaka, so watu waendelee kunisupport na mawe makali mengi sana. Mimi nafikiri sitotaka kabisa au sitotaka hata kidogo kuwaangusha. So mimi niko tayari kwa ajili yao na kutengeneza muziki mzuri kwa ajili yao. Basi.
Shukrani sana.
Bwana, big time.